Mnyama anaupiga mwingi.
Mnyama leo kasajili mchezaji wa 11.
Wako speed kweli kweli.
Yusufu Kagoma, midfielder. Kagoma naambiwa za ndani Kagoma alisaini mikataba yote miwili. Alianza wa Yanga akasaini na wa Simba, ila busara imetumika. Yanga na Simba mara chache huwafikiana kwenye vitu kama hivi.
Alitangulia wapi?
Yanga.
Alafu akaja Simba.
Lakini nadhani Yanga kuna vitu walikuwa labda hawajatimiza.
Inakuwaje sasa?
No, basi wakafikiana. Wakachana mkataba.
Akabakia mnyama.
Akabakia mnyama. Leo ametangazwa mchezaji wa 11. Simba wamefumua kikosi, Yanga wameziba mapengo.
Halo.
Bwana mkuu, kikosi.
Simba wamefumua, Yanga wameziba.
Unajua ukitazama usajili wa Simba na Yanga, kumbe kuna uwezekano wote walikuwa wabovu msimu uliopita, kwa sababu timu ambayo kimtazamo ilikuwa inaonekana bora kuliko timu nyingine zote zilizoshiriki ligi yetu msimu huu, yani iko bize kwenye dirisha la usajili, unaweza ukafikiri ndio imepanda daraja yani. Unanielewa? Hawa sasa waliokuwa wanaonekana wabovu ndio kabisa, yani ni kama wameamua wang'oe na mizizi, waende wakasafishe timu waiweke upya. Unajua nilikuwa natazama leo Simba wakati inasafiri, kilichonifanya nijue ni Simba ni jezi tu.
Mimi ni picha ya Shabalala.
Yaani sasa hivi kinachokufanya uweze kuitambua kwamba hii ni Simba kirahisi ni rangi za jezi zao. Watu wote sura mpya, anaingia huyu unasema huyu ni nani huyu?
Wageni.
Huyu mwingine amekuja hivi unamuona mtu mzima mzima, huyu ni wa kupewa shikamoo, huyu uweze kumwamkia. Unanielewa? Kwa hiyo timu yote
Wamesema vijana bwana.
Nani mzima?
Acha zengwe. Simba wamesema sera yao ni vijana.
Na vijana wapo kina Debora.
timu ni mpya. Kinachoweza kukujuza kwa karibu ujue kama hii ni Simba ni rangi za jezi zao na nembo. Halafu unajua Edo, usajili kwetu hasa Simba na Yanga sometimes ni fashion.
Fashion tena.
Yes. Unaona walicho usajili unaofanyika mpaka sasa hivi. Utakuja kucheka tukifika kwenye dirisha dogo la usajili. Timu zitakuwa busy tena. Zinaleta wachezaji 7, 6, 8 kwenye dirisha dogo. Ili dirisha kubwa kuna watu wamevunja kabisa, wameleta watu. Usajili sio lazima usajili wa wachezaji 10. Yaani unaweza ukafanya usajili wa wachezaji wawili, watatu, lakini kwa hiki ambacho kimetengenezwa kwenye kacha yetu hii, timu isipotambulisha wachezaji watatu, wanne, watano, 10, inaonekana kama haijafanya kitu. Sio lazima kuleta watu 8.
Mimi
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.